Naam, karibu tena mtazamaji kwenye meza ya KTN Leo Michezo. Klabu ya Bandari inaendelea kujiandaa kwa msimu mpya wakiwa na matumaini makubwa kuwa wataandikisha matokeo bora zaidi kuliko msimu uliopita. Klabu hiyo ilifaulu kuwasajili wachezaji sita ili kuimarisha kikosi na vile vile kuwa na uwezo wa kushiriki ile michuano ya ligi kuu humu nchini pamoja na michuano ya mashirikisho barani Afrika. Moses Wahisi na taarifa hiyo.
Baada ya kuwa na msimu wa mwaka 2015 uliofana, Bandari FC na ari ya kuboresha matokeo ya msimu wa mwaka 2016. Kando na michuano ya ligi kuu nchini, Bandari itashiriki katika kiputo cha mashindano ya mashirikisho barani Afrika, ngao ya GoTV na kinyang'anyiro cha timu 8 bora nchini. Kikosi hiki kimewasajili wachezaji wapya ikiwemo Dan Sserunkuma, mchezaji wa zamani wa Gor Mahia, Bernard Mangoli na Edwin Wafula kutoka AFC Leopards, Edin Lavatsa kutoka Mathare United, Feli Mulumba wa Sofapaka pamoja na Mesha Karano kutoka Chemelil Sugar.
Ni kujipanga kwa upande wa hapo, ni mambo ya utaalamu sasa, ni mazoezi uzito gani watakuwa wanafanya ili wawe katika hali nzuri.
Kujumuishwa kwa mshambulizi Dan Sserunkuma katika kikosi cha Bandari kilisababisha kuchujwa kwa Mganda mwenzake Lawrence Kasada pamoja na Eric Okoth, lakini kwake Sserunkuma kibarua ni kung'aa mwaka huu.
It's like the first time to be there, but we have to show people that we can. So everyone is ready. Me too, I'm ready, so that I can give what I can, so that we can progress.
Kibarua chao kikuu hata zaidi ni kwa mkufunzi wao mkuu Twahir Muhiddin kuhakikisha kuwa wachezaji wake wanaoana ipasavyo, hii ikiwa ni kabla ya mwanzo wa ligi mwaka 2016, jambo ambalo litawasaidia kutamba hata zaidi.
Utachezwa mpira, wale wanacheza mpira, sisi tunacheza mpira. Mi sioni mambo hayanitishi wala hayaingia akilini mwangu kwamba ni mara ya kwanza. Si mara ya kwanza sisi kucheza mpira. Kwa hivyo tunajua kujihami, tunajua kutengeneza pale katikati na tunajua kumalizia.
Katika msimu wa mwaka 2015 Bandari ilimaliza katika nafasi ya 4 na msimu wa mwaka 2016 kwa vyovyote vile kijasho kitawatoka ili kuboresha msimamo wao. Moses Wahisi, KTN Michezo.